Yes, ladies and gentlemen, a very good evening, good morning, good afternoon, the time you're watching this episode. My name is Caleb Musyoki, and this is CBS Talk. And this today we are having a big conversation as we're talking on which week Kitengela, as we focus our focus on Kitengela and Kajiado General, as we have a look on, because on 25th there's something that's coming around here, and Kitengela has been hotspot. We're going to be looking on, is it true that people are ready to change or what's happening? We have been seeing folks, a lot of press briefing, guys telling us that we want peace of Kitengela. We want to know who is sending them, or they are neutral, the independent candidates, and they're going to be telling us as well as what are they after and what they want to do on 25th of this month. It's on Thursday actually. My name is Caleb Musyoki and I'm going to be introducing them. I'll start from here. Karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Yes.
And there's our good friend here. Habari?
Salama sana.
Yes. Let's just begin from here. Tell us jina lako and just give us an introduction.
Okay, my name is Kevin Muthomi Ireri, kiongozi wa vijana here in Kitengela, and I'm happy to be here today for the love of Kitengela.
Yes. Sure.
Yes.
Wow.
Majina Rajab Mohhamed, mwanaharakati wa kisiasa na mtetezi wa haki za kibinadamu, mkazi wa Kitengela, na najivunia kuwa mmoja wa wenyeji wa mji huu wa Kitengela.
Yes.
Asante sana.
Wow. Raja, tumekuwa tukiona a lot of for the past one week, last week tumeona there was a press briefing that was done. You umesema kwamba we want 25th at peace. We also saw a few yesterday there was still a press whereby people are calling for the peace. What are you guys seeing?
My brother, this problem started in 2024. Na ukiangalia sisi ndio waanzilishi wa maandamano hayo. Kundi hili ambalo linapanga hizi shughuli ndio wale walianzisha maandamano hapa Kitengela, na ilianza ikiwa ni Finance Bill 2024 2025, but reject Finance Bill, eh?
Yes. Reject. Yes.
Lakini tulipokuwa tunaendelea na maandamano hizi zikaja zikachukua mkondo mwingine tofauti, ikawa tayari tumevamiwa na wakora, wezi, mji wetu ukapatwa na maafa mengi sana, yakiwemo uharibifu wa mali.
Yes. Yes.
Watu walivamia maduka ya watu wakapora na nini, na kwenye haya maandamano pia tukapata maafa, watu wakafa.
Yes.
Na hali hii ndio imekuwa tangu wakati wa mwaka 2024 hadi hivi majuzi tulipokuwa na maandamano hii ya Hawkers.
Yes.
Watu walipoteza maisha, na ndio ikawa sababu ya sisi kufikiria ile jambo ambalo tulianzisha la maandamano ambalo ni iko kwenye sheria, maandamano imekubalika kisheria, lakini inafaa kufuata mfumo fulani.
Yes.
Na kwa kuwa sasa maandamano Kitengela imekuwa si maandamano tena, imekuwa ni uwizi na uporaji, tukafikiria ni vipi tutajaribu kurudisha hadhi ya mji huu.
Yes.
Mji huu umekuwa unajivunia hadhi kubwa sana ya kuwa ni mji ambao unaendelea katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati.
Yes.
Mji ambao unakuwa kwa haraka sana. Wawekezaji wamewekelea mali katika huu mji na mji ukanoga.
Yes.
Watu wengi wamekuja kwa hii mji kutafuta ajira. Ndio unaona leo hata bei za nyumba zimepanda sana mji huu, kwa maana kuna demand. Watu wanakuja kwenye mji ambao una utulivu. Lakini tangu swala hili la maandamano liingie katika huu mji, tumejikuta katika hasara. Tumekuwa tunaharibu mji wetu. Wawekezaji wameanza kukimbia, ajira zimeanza kupotea, watu wamefunga mabiashara baada ya kuporwa.
Yes.
Sisi ambao tulianzisha swala hili tukasema ni wajibu wetu turudi tena ili tuweze kunyoosha mambo.
Kikundi nikukatize, is it a group of organization fulani ama ni WhatsApp?
Tulipoanza tulianza tu kama vuguvugu la watu ambao walikuwa na kilio, ndio sababu tulijiunga na maandamano.
Yes.
Lakini baada ya hapo ikachukua mkondo mwingine na ndio tumerudi. Ukiangalia wengi wa wale ambao tayari sasa hivi wako kwenye mstari wa mbele kujaribu kuleta suluhu ni wale ambao tulikuwa tumeanza ile taabu ambayo tulilete mpaka tuirekebishe, na hivyo ndio njia ya kurekebisha vitu.
Yes.
Wakati unaanza jambo likichukua mkondo mbaya, unajaribu kuangalia njia ya kuirekebisha, na ndio tukaja na mpangilio huu, na ndio tukaona itakuwa vyema siku hii ya tarehe 25 ni siku ya kuwakumbuka wale ambao waathiriwa wa hizi ghasia za maandamano.
Yes.
Wakiwemo wale ambao wako hai pengine wameumia na wale ambao pia waliokufa.
Yes.
Ni siku ya kuwakumbuka. Tukaona njia mwafaka ambayo itakuwa haitalete fujo tena kwenye mji huu, ni tuwaite viongozi wa kidini, tushirikiane nao katika uwanja wetu wa Kitengela Stadium, tufanye sherehe kubwa ya maombi ambapo kwamba itaongozwa na viongozi wa kidini na tutakuwa pia na entertainment kutokana na wasanii ambao tuko nao kwenye huu mji, wasanii wa nyimbo za kidini pia tutawaalika, na tutakuwa mwisho na candle lighting. Na ndio tukaona badili ya twende tuomboleze tena kwa njia ya maandamano alafu ilete tena ule uharibifu.
Nitakukatiza kidogo. Kabla tuingie huko ndani kwa maandamano, wacha nije kwa Kelvin kidogo.
Yes.
Wanasema someone is financing you.
Aha. Let me ask you a question, bwana mwanahabari.
Yes.
Will you finance me to love where I've been brought and bred in?
Wanasema sio bure.
Hapana. Let me now tell you something. Sisi tulikaa hivi tukaona tunaharibu.
Yes.
Kitengela sahii maandamano si maandamano. Maandamano ni wizi. Eh? Sisi ni wana Kitengela. Wazazi wetu wako Kitengela. Watoto wetu wako Kitengela. Naenda hospitali Kitengela. Nakula Kitengela. Tunaharibu Kitengela. I used to like brag about Kitengela. At the moment ni huko ni maandamano, huko insecurity.
Ndio.
No, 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 no. The well wishers, listen to this.
Yes.
Religious leaders, the Security Council, eh? Business community stakeholders wa hapa hapa, eh?
Ah.
Na pamoja sisi kama wana Kitengela na sisi kama members wa hii movement.
Yes.
Unaona? We came up together. Unaona? Hakuna funding, eh? Hapa hakuna funding. Hapa ni well wishers na kuangalia Kitengela imee iende mbele bwana.
Hamjatotoa
Kitengela iharibiki, Kitengela hatutaki maandamano.
kitu.
Tunachochewa na nani?
Sijui wafadhili.
Eh? Unaona kama nanona? Eh, mimi niko vile vile. Pesa yangu, mimi mwana biashara Kitengela. Sitaki Kitengela iharibike.
Yes.
Sitaki mimi kama vile nauza mashamba, mashamba iende bei ya chini. Eh.
So hakuna yani mtu ambaye amejitokeza akasema kwamba let me finance watu nijibenefit bwana. Hakuna mwanasiasa ako nyuma anataka kiti.
Ni watu wameshikana. Hapa we don't want politics. This is not politically instigated. Eh?
Yes.
Hii ni wana Kitengela for Kitengela. Hatutaki.
Yes.
Eh? Unakaa hivi unasikia kazini yako alikufa. Sijui yule kijana alikuwa na bibi yake, sijui bibi ya mechanic wangu amekufa. Eh?
Sure.
What is that? Alafu tena 25th maafa ingine? No, tafadhali. Let us make Kitengela great again, kind. Yes.
Wow, nice one. Raja, nirudi kwako tena. Tuliona juzi during one of the press conference ambayo ilitendeka mid last week, pia ikisemekana kwamba kuna wale vijana ambao wanatolewa katika miji mingine wanakuja kufanya yale maandamano katika mji wa Kitengela.
Ndugu yangu, wale vijana hawakuji kufanya maandamano. These are hired goons.
Goons for hire.
Goons for hire.
Yes.
Ulimsikia waziri wa usalama akisema sasa Kitengela umekuwa mji ambapo yoyote ambaye anataka goons for hire wanapatikana huko.
Imagine. Imagine.
Kitengela tumepata maafa kutokana na goons ambao wamekuwa hired. Na mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu mawili vijana wakiwa wamebebwa kwa malori hii ya changarawe inatoka Mlolongo zikiwa zinaelekea upande wa Kajiado kuchukua changarawe, wanamwagwa kwenye junction hiyo ya EPZ hapo, wanaingia Kitengela na miguu.
Yes.
Nimeona kundi la hao wahuni wanatoka maeneo ya Athi River, wamebebana kwenye pikipiki watu watano watano, wanaingia mji wa Kitengela, si kuja kufanya maandamano, wamekuja kuuvamia mji, kupora huu mji.
Yes. Come on.
Walikotoka walikuwa wanasema wanakuja shopping Kitengela.
What? Ah.
Kwa hivyo hao si vijana ambao wanakuja maandamano. Kwa nini watoke maeneo yao na ile hali maandamano wakati huo imeitishwa ni nchi countrywide? Kwa nini utoke mtaa wako huko, si ufanyie maandamano mtaa wako, wache watu wa Kitengela wafanye mambo yao.
Mtaa wako.
Kwa nini uache Athi River ambayo siku zote Athi River haijafanya maandamano? Athi River imekuwa wakati huo wote wa maandamano wao wako peaceful.
Hawajaifanya maandamano.
Na tunajua mengi kwa nini Athi River Mlolongo kumekuwa na maandamano na Kitengela na si Athi River. Tunajua kwa maana hawa wakora, mabwenyenye wao Hawataki Athi River kwa maana Athi River ndio kuna mali yao. Hawataki Athi River kuja kuharibiwa, interest zao ziko hapo. Ndio unaona Athi River, sitaki kutaja majina.
Wataje.
Itakapofika wakati tutawataja.
Yes.
Nilitaja juzi hao wachache, sitaki kuingilia sana, lakini wakawa wakijua tuko macho na tunawajua.
Yes. Mko tayari?
Hawataharibu huku wakiwacha kwao.
Yes.
Tunawaomba kila mmoja akae kwao, kila mmoja atengeze kwao. Vile Athi River wameenjoy hiyo peace wako nayo, sisi pia tunataka huu mji ubaki na huo amani.
Yes. Wow. Nice. Nirudi kwako Kevo. Mostly tumeona tukimalizia wengi ambao wanafanya maandamano ni vijana, wanafanya furugu ni vijana. Ule mchezo wa paka na panya kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi tumeshuhudia, imewekwa kwenye ile public kwamba watu duka zao zimevunjwa na ni vijana wengi wao. What's your take?
Mimi nitakwambia wanaovunja si wana Kitengela. Hawa ni magunzo wameletwa. Tulikuwa tunafanya maandamano mzuri sana. If you remember the first maandamano, the second maandamano. Maandamano ina furaha. Tunatoka huku, tunaenda huko, eh? Tuna share, huyu ako na maji, huyu ana maji, share. Eh? Shika soda, shika nini. We had a very good maandamano. Tunatoka huku tunaenda, tunapanda, tunashuka. Sasa si maandamano, my brother, si maandamano.
Yes.
Sasa hii ni mambo ingine. Hii ni wizi na hatuitaki.
Yes.
Tulikuwa na maandamano mzuri. This is now a monster. This is a beast. Hii si maandamano. Yes.
Raja, nirudi kwako. Ulikuwa umetuambia kabla nikukatize mambo ya 25th.
Mambo ya tarehe 25 ndio tulikuwa tunasema tungelipenda tukusanyike kwenye uwanja wa Kitengela Stadium kwa ajili ya maombi ya kuwakumbuka wale ambao walituacha katika kupigania ama katika suala hili la maandamano.
Ndio. Yes.
Tuliwapoteza watu Kitengela, tumepoteza watu karibu 6, na hiyo ni siku tunataka tuwakumbuke katika njia bora sana, kwa maana wao hawako, lakini familia zao watakuwepo.
Yes. Yes.
Nadhania familia zao wataona kuwa tumeweza kuwakumbuka jamaa zao katika njia bora sana.
Yes.
Wao wenyewe ile siku uliwasikia wakizungumza wakisema, hatungelipenda tena hiyo siku mtokee maandamano mkisema mnaomboleza wapendwa wetu ambao tuliwapoteza, na nyinyi mubaki tena mmepoteza wenu.
Ndio. Ndio.
Unaona, tukaona njia mwafaka ni watu wakusanyike hapa kiwanjani, na hawa viongozi wa kidini watakuwepo, kwa maana wako tayari kuzungumza na wanakitengela kuhusu umuhimu wa kudumisha amani na uwiano bora, ili tuweze kujadiliana pale, tuombee wale wafu na wale pengine waliumia katika hizo maandamano.
Yes. Yes.
Kuna wengi mpaka leo wanaendelea na matibabu.
Ndio.
Tuangalie pia ni njia gani watu kama hao wanaweza saidika, kwa maana wanapitia wakati mgumu na hakuna ambaye alitarajia wakati mmoja ataumia katika hayo maandamano.
Yes.
Unaona, waweze kuweza kupata usaidizi.
Ndio.
Vile vile tungelipenda pia kuzungumza na vijana, kwa maana wakati ile tuliwasikiza walipotaka maandamano na tukawasikiza na tukawasupport, tukaweza kuwa na hiyo maandamano. Na wakati pia tunaomba hao vijana watusikize ya kuwa hii maandamano sasa imechukua mkondo mbaya na inazidi kuharibia jina eneo hili, na wanaumia zaidi pia, licha ya biashara kuharibiwa nini, ni hawa hawa vijana, kwa maana wakati tunapoteza ajira huku, investors hawakuji, wawekezaji hawawekelei hapa. Wakati wawekezaji wanawekelea mali yao hapa, wanafungua mabiashara, wale vijana wanapata ajira. Jambo la pili, nimekuwa pia nikiwaomba vijana hii hali ambayo imezua taharuki hapa haiwasaidii, kwa maana utakuta hapa kumefanyika maandamano leo, jioni hakulaliki.
Sure, sure.
Jioni hakulaliki, maaskari wamemwagwa, watu ni kutandikwa, na wengi wanaopigwa ni kina nani? Ni hao hao vijana.
Vijana.
Wazee wakutikana kwa barabara wanaambia ng'ang'aneni mfike nyumbani, vijana miti ya jembe, miti ya jembe. Unaona? Sasa hii ndio itakuwa mazoea kila wakati kufanyika, na ujue tunapoelekea pale mbele tunaelekea pabaya sana, kwa maana tunaelekea kwenye uchaguzi.
Yes. Sure.
Ikiwa hali ni hivi mwaka huu, mwaka ujao kutakuwa vipi?
Ndio.
Na ndio kile Waswahili walisema tusipoziba ufa tutajikuta tumejenga ukuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio nawaambia vijana tujitokee pale uwanjani, tushirikiane kwenye maombi, tumuombe Mungu.
Yes. Ndio.
Hata hizi shida ambazo vijana wanapitia za kazi, la muhimu pia wao ni kumtumainia Bwana Mungu, kwa maana bila Mungu haliwezekani.
Ndio. Ndio.
Utaishi kuhangaika kutafuta kazi, lakini pindi utakapomuomba Mungu hiyo kazi atakuletea watakaokuja kuajiri.
Ndio.
Tumshirikishe Mungu, vijana muweke Mungu mbele na waweze kutusikiza tunapoambia sasa maandamano Yamechukua mkondo mbaya.
Ndio.
Mimi ni mwanafunzi wa Raila Odinga, nimefanya kazi na mzee kwa karibu sana, na katika elimu alionipatia ni kuwa wakati mnapofanya maandamano wa matokeo ni mawili.
Ndio.
Maandamano yenyewe malengo yenu yatatimia. Pengine kama sasa ni serikali, kuna jambo tunataka watusikize.
Yes.
Tunapofanya maandamano, serikali watasema njooni tukae tuzungumze.
Ndio.
Raila alikuwa anatuambia tunakwenda, mnakaa chini, mnazungumza, mnaafikiana na mnasitisha maandamano na nchi inaachiliwa iweze kwenda. Ya pili akatuambia result ya pili ni kuwa mnaweza anza maandamano ikachukua mkondo mbaya.
Ndio.
Mnapoona umechukua mkondo mbaya ni kuisimamisha na kutafuta njia mbadala.
Ile solution.
Na nikikupatia mfano moja mzuri ni wakati wa post election violence ya 2027, 207.
207.
Yes.
Raila Odinga alipoona sasa imekuwa ni maafa, watu wameanza kufa, akasema siwezi kwenda kuchukua utawala ambao uko na damu.
Ndio.
Akasema afadhali hiyo nusu mkate, lakini watu wasimwage damu, watu wasichukue huo mkondo.
Ndio.
Ilikuwa imebaki kidogo nchi ichafuke.
Ndio.
Nawaambia vijana hivi, na hizi hasira zenyu zirudisheni chini, kwa maana hasira siku zote huzaa hasara.
Ndio.
Leo tuna katiba mzuri sana ambayo imetupatia uwezo wa kuweza kujieleza, lakini tuchunge sana tusije tukajutia baadaye kwa kuitumia katiba vibaya.
Yes.
Kwa hii uwezo ambayo katiba imetupatia kuwafanya maandamano, tulete civilian coup, tuharibu nchi na kuambia hatuna pa kukimbilia. Ndugu yangu, Tanzania hawatupendi, hakuna Mama Suluhu hata tufungulia mlango pale. Tukikimbia kwa Museveni hata tufungulia mlango. Sudan wako na South Sudan wako na shida yao pale juu
Ndio.
Ethiopia
Ethiopia wao hata tukaribisha. Somalia unaona hali yake, mlango ule tutabaki nao ni bahari Hindi.
Ah.
Kwa mwenye kujua kuogelea na kupambana na papa aogelea atokee Madagascar, kwa
aogelee.
Ndio.
maana kutakuwa hatukaliki. Kwa sababu gani?
Yes.
Mimi nimekuwa katika ujenzi wa taifa, nimeona marekebisho ambayo tumelete kwa utaratibu, kwa utaratibu.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini pindi tunapotumia hamaki na kujaribu kutumia kifua, tutajikuta badala ya kunyoosha tumevunja.
Yes.
Na ndio naomba vijana, twendeni polepole.
Ndio.
Kama kuna mtu pengine anaona hajaridhika na haya, angoje uchaguzi.
Yes.
La mwisho pia nawaambia msiwasikize sana hawa wanasiasa, kwa maana wana porojo nyingi sana, ndio wenye kusababisha.
2027. Shikilia hapo tuko wanasiasa. Shikilia hapo kwa wanasiasa. Anarudi kwako Bwana Kevo. Tupe kidogo kuhusu about the restoration of Kitengela.
The restoration of Kitengela.
Yes.
First of all, what you can see, Kitengela has gone on the bad path. Si ndio?
Ndio, ndio.
For the initiation, the religious leaders were together. Si ndio?
Ndio.
After that, the business stakeholders, the youth sasa, si ndio? And this is a test we have, si ndio? Now the youth hivi.
Yes.
For Kitengela to be great again, for it not to be a hotspot from the government's mind, from the leaders' mind that Kitengela is bad.
Yes.
Kitengela has this and this.
Yes.
Now this is the restoration. Umeona imeanzia na religious leaders.
Yes.
Eh? Imeenda kwa the native, the Masai, si ndio? Wenye hapa, si ndio? Imeenda hadi kwa business stakeholders sasa, wenye mabiashara.
Yes. Yes.
Na sisi kama wana Kitengela, we have to restore this.
Ndio.
This is a beginning na tunaendelea hivyo hadi 2027, hadi 2030.
Yes.
Maandamano Kitengela, let's tuishi na peace.
Ndio.
Let us restore how Kitengela used to be the best name on the blogs, on the gazettes, on everything. Kitengela oi, oi. Kitengela, let's make Kitengela great again.
Yes. Wow. Raja, tupe kidogo kuhusu the politicians.
Wajua wanasiasa ni watu wenye kasumba na watu wa kupenda kujipigia debe. Ukiangalia kwa mfano kama juzi maandamano ya juzi ya Finance Bill, I mean ya mambo ya mafuta.
Yes.
Swala hili limeathiri dunia mzima, si swala letu, kwa maana bado sisi hatuna mafuta yetu.
Yes. Ndio.
Unaona, mafuta tunanunua kutoka nje, imekuwa ni changamoto.
Yes.
Unaona ile vita inaendelea Ghuba la Uajemi. Hii vita imedhuru sana. Umeona Strait of Hormuz imekuwa kazi challenge hata mafuta kupita. Kawaida kunapokuwa na hizi challenges gharama lazima iende juu. Umeona nchi kama za Marekani, wao wenyewe wamelia gharama mafuta imeenda juu.
Yes.
Ndugu zetu hapa Burundi hata magari zimesimama.
Yes.
Ethiopia gari zimesimama.
Ndio.
Hata serikali imejaribu sana, kama bado unaona movement ya magari hapa na pale. Nilisikia Uganda wanataka kuja na mfumo sasa kwa wiki ni mtu ni lita 30 sababu ya hali hii.
Ndio.
Lakini unakuta wanasiasa hawataki kuambia Wakenya ukweli kuwa mambo mengine hayatokani na serikali yetu, ni mambo ambayo yako beyond sisi.
Yes. Ndio.
Lakini wataitumia ile ili kuleta mchafuko, kuinua hasira za watu na ku raise that political temperature mapema sana. Huu mwaka unakwenda kupotea tukipiga siasa.
Ndio.
Hawa wengi wa hawa pia unaona wakipiga midomo huku kule kwao, ukienda kule wanakuongoza, hakuna kazi wamefanya. Sasa wanajaribu kuzua taharuki na kujaribu kutafuta hivi mavuguvugu, sijui mifumo mpya hii. Hii yote ni kujitafutia nini, umaarufu tu. Lakini swali ni kuwa wewe unapokuja huku kuchochea hawa vijana wafanye maandamano na nini kule mtaani kwako, kwanza hawa vijana uliwafikiria ni yapi wewe unajivunia kuwa uliwafanyia vijana tangu umeingia kwenye ulingo wa uongozi? Hakuna kitu moja umewafanyia vijana. Ndio unaona vijana inakuwa ni rahisi kutumika, kwa maana hawana kazi, hawana bazi. So wakipata mtu kidogo leo anaambia kuna shughuli hapa ndo hapa 500, 1000, unaona anaangalia. Na wengine unakuta ni vijana wadogo wana familia bado changa, hawana makazi. Unaona mtu anakwenda kufa alikuwa amekwenda kutafuta shilingi 1000, amekutana na mauti. Kusema kweli, hata familia, hata mke wako akasikia ulikufa kwa sababu ya hiyo shilingi 1000, angesema tungeweza kuvumilia hiyo njaa ya hiyo siku na tulale na pamoja, tuvumilie hiyo njaa, kesho Mungu atalete. Lakini leo 1000 haikufika nyumbani na pia mumeo hajarudi.
Ameuliwa.
Ina faida gani? Kwa hivyo mpaka tujichunge na wanasiasa. Angalia nchi nyingi ambazo failed states, nyingi politicians ndio wanakuaga chanzo. Na vijana mpaka muangalifu, kwa maana hao watu watawachochea kuharibike. Nyinyi hamuna mbele wala nyuma. Wao tayari wengine wako na open air ticket hivi kidogo, wao na mafamilia zao washaondoka ndani ya nchi. Sisi ndio tunabaki tukipambana na hiyo hali ngumu, mpaka tuwe werevu na tuangalie mbele. Nadhania hii ingelikuwa pia fursa. Nimemwona rais akijaribu kufanya empowerment to the youth across the country. I think this is the best time pia vijana wa Kitengela wangeweza kumsihi rais pia kama anaweza kuja na wapige support, Wa empower pia.
Empower.
Tumeona hizo empowerment zikiendelea, kwani Kitengela ndio hakuna vijana wanafaa kuwa empowered? Lakini mtakuwa empowered vipi wakati nyumbani kwenyu kuna fujo? Kweli kuna mtu atakuja, mfadhili atakuja kuwafadhili wakati boma kuna fujo? Kila mtu akisongea na huko kwanza, watu wamalize mambo yao, watakapomaliza watasema tuje. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri tujaribu kurudisha hizi hasira chini. Vijana, hata sisi wakati mmoja tulikuwa vijana. Mimi nakumbuka nilipokuwa kijana, nilikuwa nikutana na wenzangu wale wamefaulu, wakaniambia, "Usitie wasiwasi Rajabu, utakuja kupata kazi." Nilikuwa naona ni kama wananipa tu moyo, lakini ni kama haitakuwa. Lakini la mwanzo ni kumtumainia Bwana Mungu wako. Tumweke mbele Mungu. Vijana tupunguze mihadarati. Let's be sober. Kwa maana pia vijana wengi unakuta hii uharibifu tunafanya, wengi wao huwa wako in their right senses. Hawa wanasiasa watawatumia kwa kuwanunulia mihadarati na nini na nini. Badili hiyo pesa hata kununuliwa mihadarati, afadhali upatiwe uiweke mfukoni. Hii mihadarati kwanza inaenda kuharibu hiyo akili. Umesoma, una degree, huna kazi, frustration ya maisha imekupata, umekuja umeongezea mihadarati. Niambie, hata utakapopata hiyo kazi kweli utakuwa mwenye kujituma ama tayari mihadarati itakuwa imeanza kudhoofisha hali yako? Asubuhi mpaka sijui ingie mahali utoe lock ndio uende kazi, saa yote mnakosana na bosi yako kwa maana ya harufu ya pombe. Unaona, mpaka kidogo tujirudie vijana, tujirudie na tujipatie wakati. Na la pili, pia naomba viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, wanabiashara wa mji huu, tujaribu tuangalie jinsi tutakavyoweza kuwasaidia vijana, kwa maana hawa ndio uti wa mgongo wa taifa na ni wengi kwa hakika na hawana ajira. Na nafikiria kama jamii tukalizingatia hili swala la vijana, tukalipa kipaumbele, hata serikali kuu ikiwezekana, hata hii bajeti ya hii mwaka iliposomwa wangelikuwa wamewafikiria vijana, wawapatie pia fungu lao, wajaribu kuwaempower vijana. Nadhania swala la michafuko litaweza kuzikwa kwenye kaburi la sahau.
Pungua.
Vijana pia wana hasira, wanaona wamesahaulika, unaona, wanaona wamesahaulika, na pindi watakapoona kuwa kidogo wameweza kusikizwa na mambo wameanza kufanyiwa mambo, nadhania pia roho zao zitapata utulivu na waone kuwa hapa pana mwelekeo, na hizo hasira zao pia zitashuka.
Asante. Turudi kwako Kevo, tukimalizia ujumbe ambao ulionao kwa Wanakitengela kwa ujumla, wapo wanabiashara wale ambao kwanza wanabiashara ambao wana hofu. Tumeona Wamasai wakisema kwamba watalinda mali zao.
Mimi kitu nitasema kwa Wanakitengela, business as normal, business as usual.
Hakuna maandamano. Wale watatokezea, tunaenda candle lighting. Tunaenda kuangalia fallen soldiers who died in the 2024-2025. Tunaenda kukaa chini, tuwaombee roho zao zilale pema peponi. Hatutaki vurugu.
Yes.
Yes. Biashara, business as usual.
Maneno ya mwisho?
Ya mwisho, Kitengela tunarudi vile tulikuwa.
Ndio.
Amen.
Raja.
Mimi pia bado nazidi kuwahimiza wenyeji wa Kitengela kwa ujumla. Tujitokeze siku hiyo ya tarehe 25 ambayo itakuwa ni Alhamisi wiki ijayo kwenye uwanja wa Kitengela Stadium. Tujumuike pamoja. Na waomba viongozi wa kidini, siku zote nchi inapokuwa kwenye utata, viongozi wa roho wanasimama kwenye msimamo wa mbele kulirudisha taifa kwenye mstari ambao unafaa.
Ndio.
Viongozi wa kidini katika mji huu wa Kitengela, karibuni sana kwenye hii sherehe. Hii sherehe tumeipanga, madhumuni yake kwanza ni nyinyi muje muongee na wana Kitengela, muwaeleze jinsi mambo yanavyopelekwa. Tunaomba pia ndani ya Kitengela kama tuko na public speakers, unaona, motivational speakers, watu ambao wanajua kuongea na vijana wajitokeze, waje wafanye hili jambo. Hakuna mtu ana uwezo wa kuwalipa kwa yale mtafanya, ni sisi malipo ni sisi wenyewe tutakapoona mji wetu umetulia, umepata ile amani tumekuwa nayo, hapo tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujumuikeni pamoja, tushirikiane pamoja, tuoneshe pia dunia na tuoneshe taifa la Kenya, licha ya kuwa mliona kuwa Kitengela wakati ya maandamano imekuwa mstari wa mbele, na pia wana Kitengela ni watu wenye akili, wanaweza kaa chini na wakafanya mambo tofauti. Na wamefanya mambo tofauti. Tarehe hiyo 25 wao waliamua kwenda uwanjani kwenda kufanya maombi na kumuita Mwenyezi Mungu, na tukae tumkemee huyu shetani wa maandamano aliokuja Kitengela, akemewe aondoke mji huu, tuweze kuishi kwa amani.
Asante.
Na swala la vijana tutazidi kulisukuma na kuliangazia mpaka vijana mpate usaidizi. Na nyinyi pia mtuunge mkono kwa kuleta utulivu ili tuweze pia kusukuma ili gurudumu na tuwatetee, tuone na nyinyi mkifaulu. Viongozi wa kisiasa wa mji huu na kaunti hii, tunawaomba pia nyinyi muhudhurie hiyo ibada, kwa maana nyinyi wote ni wenyeji wa mji huu.
Gavana.
Unaona, muhudhurie, tujumuike pamoja. Na hatujapata mchango kutoka kwa mtu yoyote. Tunajaribu kuongea na wafadhili wenyeji wa mji huu. Yoyote mwenye hema atusaidie nayo, mwenye sound atusaidie nayo, mwenye maji ya kunywa achangie.
Mwenye maji
Hivyo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
udhaifu.
Kuna jambo la kumalizia? Uko fiti. Asanteni sana by the way kwa kuja na kwa kufungua roho kuelezea kile ambacho yani yale maoni mzuri mlionayo kwa sababu ya wananchi wa Kitengela. Ni jambo mzuri sana kuona vijana wanalindwa na vijana mnawawazia mema kesho yao. Asanteni sana. Shukrani sana kwa kutazama. Hadi wakati ujao.